Tabora, karibu Toronto.
Kadri miaka inavyozidi kusonga mbele, ndivyo teknolojia inavyozidi kukua na kuleta ufanisi mkubwa katika uendeshaji wa mitambo na usimamizi wa kazi mbalimbali hapa duniani. Inawezekana kabisa katika maisha yako ya kila siku umewahi kuona ama kukutana na gari ya aina hii na ukawa na maswali mengi ya kujiuliza kuhusiana na aina hii ya gari. Kwa ufupi ni kwamba magari haya yanatengenezwa mahususi kwa ajili ya kutawala mawasiliano ya eneo ambalo muhusika anayelindwa anakuwepo kwa muda huo. Yawezekana ikawa ni kiongozi, mtu mashuhuri au mfanyabiashara mwenye uwezo wa kumiliki gari hii kulingana na utajiri alionao kwa maslahi yake binafsi au kwa taasisi anayoisimamia. Ifahamike wazi kuwa teknolojia hii ni ghali zaidi duniani kwa mtu wa kawaida kuweza kuinunua na kuimiliki. Teknolojia kubwa na ya kisasa iliyopo ndani ya magari haya ina uwezo wa kuzuia aina mbalimbali za mawasiliano ili kuweza kufika kwa mlengwa au sehemu husika, iwe ni kwa njia ya kupiga simu, ujumbe mfupi na kadhalika. Mawasiliano yanayotoka ndani ya gari hizi huwa yameunganishwa na vyanzo vingine vikubwa vya mawasiliano vinavyoaminika na mamlaka ya nchi au eneo husika. Kwa lugha ya kigeni, magari haya yanajulikana kwa jina la Convoy Protection Jammer, yakiwa na uwezo wa kudhibiti mawimbi ya radio, GSM, 2G pamoja na 3G, GPS receivers na simu za satellite. Kadhalika, teknolojia iliyopo ndani ya gari hili ina uwezo wa kuzuia mawasiliano kwenye mawimbi ya kati ya megahertz 20 na kuendelea, pamoja na mawimbi ya VHF, UHF, GSM, CDMA, UMTS na kadhalika. Sababu kubwa ya magari haya kuwa na uwezo mkubwa wa kuzuia mawimbi haya ni kutokana na ukweli kwamba yawezekana wapo watu wenye nia mbaya katika matumizi ya mawimbi haya. Hivyo gari hili lina uwezo wa kutambua mbinu hizo na kuweka ukinzani mkubwa dhidi ya kusudio lililopangwa na wahusika hao. Kwa mujibu wa utafiti kuhusiana na teknolojia iliyotumika katika utengenezaji wa mitambo iliyopo katika gari hili, upo uwezekano mkubwa wa vifaa vilivyomo ndani ya gari hili kuzuia utekaji au uingiliaji wa misafara ya viongozi au matajiri wanaotumia magari haya. Tafiti zinazidi kueleza kuwa inawezekana muhusika anayelindwa na gari hili yupo sehemu ambayo anahutubia au amepumzika kwa sababu maalum, lakini kuna baadhi ya watu wanapanga njama za kumdhuru kwa namna moja au nyingine. Na sasa kinachofanyika kupitia mitambo hii iliyomo ndani ya gari hili ni uwezo wa kufuatilia mazungumzo yote yanayoendelea katika eneo husika, na hivyo walinzi wa muhusika kuanza kuchukua hatua za haraka za kujihami na hujuma hizo. Kwa kutumia teknolojia iliyopo katika gari hili, upo uwezekano mkubwa wa kukata mawasiliano kabisa ya eneo husika pale inapolazimu kufanya hivyo, na hata kama ikitokea yameruhusiwa, maafisa wanaoongoza gari hili wana uwezo wa kusikiliza mawasiliano yote yanayofanyika katika eneo husika. Sina shaka umeona na kujifunza namna teknolojia ilipofikia katika karne hii ya 21. Kumbuka picha na video ulizoziona katika taarifa hii ni kwa mujibu wa maktaba ya video na picha mtandaoni. Asante na kwaheri kwa sasa. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.